Naombeni tawanyike, kila mtu aendelee na kazi. Sawa bosi.
Leo unakuja huko mbwi. Unanesa.
Mwenzangu, si unajua tena vigoma vya Uswahilini vinavyonoga.
Amekula huyu mtoto sasa.
Huyo ajala. Yaani ilivyofika tu mashoga zangu si ndio wameingia. Kwa hiyo huyo sasa hivi mkae naye jioni aende akanunue zake chipsi, mle haya burudani kabisa. Najua mume wangu huwezi kushindwa hiyo.
Wewe Sikuzani wewe. Tunachelewa ndugu yangu, mpaka ubebike saa ngapi hapo?
Na kuja basi mume wangu, kwa heri jamani.
Acha kujilimbwasa sana bwana wewe.
Yaani sasa hizi nilisahau hata kusalimia.
Bye shemeji. Shemeji kwa heri.
Baba, umemwona mke wako? Baba, katoka. Oi, unajua nini mshikaji wangu? Hizi ngoma za kina Sikuzani ni kama tamaduni yao hivi.
Bosi.
Hebu naomba uendelee na kazi zako.
Tu.
Nimesema endelea na kazi zako, na kama unafanya nini? Wewe vipi? Leo unajua mimi ni bosi au? Wewe shika nani yako hiyo uondoke nayo.
Alafu unajua ni vibaya sana mtu kumkataza tamaduni. Lazima tamaduni iheshimiwe, itunzwe. Na ninavyojua mimi wakienda kukutana kule kwenye ngoma zao wakicheza, wanakutana na ndugu zao mbalimbali, wanabadilishana mawazo. Yaani unajua huwa anakuja na furaha sana. Na mimi napenda furaha ya mke wangu. Wallahi naipenda. Sema sasa ngoja nikamnunulia mtoto chips. Ale afu tuje tuendelee na kazi. Unajua ni oi oi oi. Ini. Ah! Nakuja mwanangu. Sasa hivi au nishike na begi nikamshike chips nakuja.
Ah, shika begi lako.
Ah, mwanangu we.
Shika begi lako, nenda.
Baridi.
Ana.
Mzee. Vipi ndugu yangu?
Kwa mbali kweli kweli.
Kamili?
Kamili.
Sana.
Mambo vipi?
Kama kawa. Wa vipi jana tena ndugu yangu kanichomesha mahindi hapo umeniweka.
Unajua jana mambo yalikuja yakaingiliana. Si unajua tena nilikuwa na mtoto. Mtoto kanishikilia.
Mtoto yupi tena?
Mtu wangu si unamjua? Ana.
Biana amekuwa mtoto.
Wewe hujawa mtu mzima ukikua utaelewa.
Haya poa bwana. Kisha kwa mtu mzima nitaelewa. Vipi hela pasi iko wapi sasa?
Hivi nilienda na pasi kule?
Wewe acha kujizima data ujue.
Mimi ni binadamu. Nimekosea kama binadamu wengine. Nastahili kusamehewa. Kwani hujawahi kukosea?
Nimekosea sana.
Naomba unisamehe. Nisamehe sana mke wangu. Nakuomba. Sitoweza kurudia tena.
Baby bwana, sitaki bwana.
Bwana kula bwana.
Mimi sitaki.
Hebu kula bwana. Kula kidogo. Bwana baby kula kidogo bwana.
Sitaki.
Bwana kula.
Ndo nini yani? Ndo nini yani? Ili tokee nini? Yani unamlisha huyu, yani unanirusha au?
Kimeta.
Ah ah. Yaani kwa nini mnalishana? Yani mnalishana maana yake nini? Afu nishakwambia, kwa nini unakaa na wapuuzi? Usa atakukorogea hata sumu huyu. Kwa nini unakaa na watu wa nuksi nuksi, washenzi washenzi?
Kimeta. Naomba muheshimu, huyu ni baba yako.
Ah, sina baba kama huyu. Usiongee maneno ya kijinga. Kwa hiyo sasa hivi ndio umeamua kunipindua.
Kimeta, mimi tangu lini nilikuwa mpenzi wako wewe?
Ah. Mimi na wewe ni wapenzi toka enzi. Tumeanza kupendana kimoyomoyo. Lakini sasa hivi ndo nimekuambia.
Kimeta, kila siku nakwambia punguza mibange, hutaki kunielewa. Mimi ninachotaka kujua hapa, je, kazi mnaanza lini?
Kweli unauza kuhusu kazi? Uko sawa? Yaani unanirusha kwa staili hii hapa, alafu unaniuliza kuhusu kazi.
Kwani mke wangu ni nani hapa kati yenu sasa?
Alice, asante sana kwa kujitoa kwa ajili yangu.
Rita, mke wangu, nakuomba unisamehe.
Huoni kama naongea na mgeni wangu au?
Ndio. Sawa. Sawa.
Alice, najua kiasi nilichokupa na muda ambao umetumia kuja hapa kunisaidia haviendani kabisa, lakini nashukuru sana sana sana. Hujui umenitendea kitu gani. Usijali Rita, mimi mwenyewe nimefurahi sana kukutana na mtu ambaye nafanana naye kama mapacha. Tumeshakuwa ni ndugu sasa. Asante sana Rita. Unajua mimi nimekuwa kwenye mazingira ambayo sijawahi kuwa na ndugu. Kwa hiyo nimefurahi sana. Hizi nguo zako je? Usijali kabisa, yaani usiwe na wasiwasi.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu, naomba unisamehe. Nakuomba.
Yaani tayari mimi nina stress za kupolwa na bibi wangu, alafu ndo eti naulizwa kazi vipi?
Baby, naomba usimzingatie huyu.
Asinizingatie. Kwanza hapa nimefuata pasi yangu.
Wewe umeamua kumaindi Kimeta, si ndio eh?
Nataka nioshe nguo zangu na mimi.
We Kimeta, na kunyosha nguo wapi na wapi? Maana tangu ninakuja sijakuona hata siku moja umevaa nguo za kunyoshwa wewe.
Haikuhusu. Mimi ninachotaka hapa ni pasi.
Sawa. Baby, naomba ingia ndani. Huku nyuma ya mlango kuna pasi, nenda kampe pasi yake.
Haiko hapo.
Ndani hapo kwa nyuma ya mlango hapo. Karibu nenda kachukue basi hiyo pasi yako.
Ajili ya kufanya research ya huyo dada ninayefananishwa naye. Naomi amenikuta pale, hata hajui nini kinachoendelea, kaanza tu kuongea maneno yake ya ovyo. Sasa unanihukumu kwa nini? Nimpigie tena? Babe. Babe. Kwa nini unanisaliti wakati mimi sijakusaliti? Yaani very soon nikishakamilisha mpango wangu wa kumjua huyu mwanamke ambaye mimi nafananishwa naye na nikaprove kwamba mimi sijafanya usaliti wowote, Ronald, utaisoma namba. Siku nikimpata huyo ninayefananishwa naye, I swear utalia kama mtoto mdogo. Ronald, laiti ungelijua kinachoendelea kati yangu mimi na Naomi, ungejiona ni mwanaume mpumbavu sana. Lakini mimi naamini ipo siku ukweli utajulikana. Lakini sijui, narudia tena, sijui Ronald kama nitaweza kukusamehe kwa haya unayonifanyia.
Unakuja ofisini kwangu kuleta upuzi, mambo ya kijinga, eh? Yaani eneo langu la kazi unalifanyia kama mazoea. We mtoto.
Nisamehe baba, sirudi. Nisamehe. Nisamehe baba.
Na utaniona.
Nisamehe.
Shenzi time.
Sirudi. Sirudi baba, nisamehe.
Yaani unafikiri kwamba sisi tunakuogopa, eh?
Mume wangu.
Nini na wewe?
Acha.
Niache kitu gani?
Utamuumiza.
Nini?
Utamuumiza mzee.
Na wewe kenge. Tahira. Ulichokifuata hapa nini? Hebu niachie. Toka, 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 toka.
Mume wangu.
Pumbavu. Ala, unataka kunifanya nini nini hapa?
Mume wangu, punguza hasira, utamuumiza.
Ameyataka mwenyewe. Ala. Mtu anakuja ofisini kwangu.
Endelea kunichapa baba, endelea kunichapa.
Mama, tulivovaa zile nguo zao za kazini. Hivi unajua tunafanana? Yaani ni kama vile mtu huyu, mtu mmoja.
Yaani hii dunia kweli ina maajabu. Yaani inakuja ule usemi usemao kwamba duniani Mungu kaumba wawili wawili.
Wakati nimekaa pale mapokezi nasubiri kuingia mule ndani, nisimuone yule mwanamke alotufumania na John.
Hii, ikawaje?
Yaani kiufupi tu kwa jinsi nilivyomuona yule mwanamke, yaani anaonekana tu ni mwanamke mkorofi mkorofi. Inawezekana hata yale mambo alikuwa ananiambia John ni kweli, kwamba yeye ni king'ang'anizi, waliachana tu tangu zamani. Yaani anaonekana mkorofi mkorofi sana.
Najua ni mwenyewe sikaja huko sasa.
Amekuja hapa. Amekuja kufanya nini?
Kaniletea barua nikupe. Hiyo hapo mezani.
Anaingia ndani tena.
Hivi unavyonichapa hainisaidii chochote. Maumivu ambayo nilikuwa kwenye moyo wangu ni makubwa na ni makali kuliko kunichapa na huo mkanda hapo. Umetuelekeza huku ndani. Mimi ni mwanao baba, mwana wa kumzaa. Lakini ukiniweka na Ronald, Ronald anakuwa na thamani kuliko mimi. Baba, unanyanyasa. Hauna huruma na maisha yangu hata kidogo.
Niwe na huruma na failure. Nani aliyekuambia kwamba Ronald alifeli kama wewe? Failure mkubwa wewe.
Hata kama alifaulu, lakini Ronald sio mtoto wako. Ronald ni mfanyakazi wako, lakini unampa priorities as if ni mtoto wako wa kumzaa kuliko mimi.
Nyamaza we kenge, hujui unaloliongea. Hujui kabisa.
Baba, unanyanyasa, unanichukia bila sababu ya msingi. Hata Adrian umeanza kumnyanyasa na umeona haitoshi, ukaamua kumfukuza kazi.
Nini? Usilie sasa, usilie. Nini niambie?
Halo, Deus. Habari yako? Nisikilize. Huu ujumbe alionitumia John ni kweli? Kuhusu ishu ya hospitali.
Nini sasa? Niambie basi.
Tu. Wewe mtoto. Wewe. Wewe. Usiniongelee mambo ya Adrian hapa. Usiniongelee mambo ya Adrian hapa. Sitaki kusikia. Ala, nimemsaidia vya kutosha. Yule bwana, nimemsaidia vya kutosha. Lakini hawezi hata kununua meza moja. Hata mguu wa meza tu hawezi kununua. Taarifa nilizo nazo kwamba anachukua hela yake anaenda kucheza kamari. Wanaita sijui za kubeti. Yule ninaweza nikamfukuza, nikamtoa katika maisha yangu, nikamtoa kabisa na nisilaumiwe. Ebo.
John amekutwa na kansa ya mapafu.
Mtume. Mungu wangu.
John, mimi nimekuja hapa kukushukuru tu kwa sababu mwisho wa siku mbivu na mbichi zimeshajulikana.
Usijali.
Vipi, umepata muda wa kuonana na Alice? Maybe mkaongea.
Hapana, bado sijapata.
Mi nilikutana naye. Tukakaa tukaongea, na kwa jinsi ninavyomuona inaelekea anakupenda sana.
Kweli?
Yeah, kweli. So, nikuulize kitu. Ina maana ulikuwa unamdate Alice na Naomi at the same time?
Ah, hapana. Hapana. Yaani Naomi ilikuwa ni zamani. Na wakati ambapo mimi na date na Alice sikuwa na Naomi.
Oh. Na wewe inaelekea unampenda sana Alice.
Rita, nikwambie kitu.
Sasa nendo kamuulize. Nendo kamuulize huyo Adrian unayemtetea, unayesema kwamba mimi namnyanyasa, ukamuulize kwa nini aliforge sign